E bwana Captain, pole na mchezo.
Asante.
Tumeona mlikuwa na wakati mzuri, lakini pia leo mlikuja mkiwa bora zaidi, lakini matokeo hayakuwa upande wenu. Unahisi ni sehemu gani ambayo kwenye mchezo mmefeli kuweza kushinda ndani ya mchezo kwa kuchukua goli mbili, lakini kushindwa kudominate kwenda hatua ya 16 bora?
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu. Tulianza mchezo vizuri na tumemaliza salama, hakuna aliyepata majeruhi yoyote. Imetuumiza sana kwa sababu kama timu tulijipanga kuja kucheza vizuri na kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu ili tuendelee na hatua inayofuata. Cha msingi ndio hivyo, penalti hazina mwenyewe. Tunashukuru kwa hata kitu tulichokipata, basi tuwatakie tu wanaoendelea waendelee vizuri.
Lakini tunaona leo mmecheza mchezo mzuri sana na leo kweli mlikuja kutafuta hatua ya 16 lakini mmeshindwa kufuzu. Ni pongezi gani ambazo unaweza ukawapa mashabiki wenu waliotoka Itumbi kuja kuweza kuwashangilia siku ya leo?
Mashabiki tuwashukuru, wamejitokeza kwa wingi, tuwape pongezi. Walikuja kuangalia burudani ambayo tumejitahidi kuipambania ndani ya dakika 90. Lakini ninarudia tu kusema vile vile, penalti hazina mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru Mungu na tunashukuru hata kwa hiki tulichokipata.
Neno lako la mwisho.
Mimi nadhani tuendelee tu kuyaunga mashindano haya mkono. Kwa hivi mashabiki waendelee kujitokeza ili kuendelea kuwapa hamasa mashabiki wachezaji walioko ndani ya uwanja. Naamini mashindano ni mazuri na yanapendeza kuleta burudani katika matunda ya simu.
Niwatakie kila la heri.
Asante.